Miripuko miwili ya mabomu imetokea leo asubuhi katika kitovu cha mji wa Kampala nchini Uganda na kusababisha hofu na wasiwasi mkubwa miongoni mwa watu. Awali, Wizara ya Afya ilieleza kuwa watu 24 walifikishwa hospitalini kupata matibabu, wanne wakiwa katika hali mahututi. Duru zisizo rasmi zimezungumzia kuwa angalau mtu mmoja aliuawa. Milipuko hiyo ilitokea katika maeneo ya bunge na katika kituo kikuu cha polisi muda mfupi baada ya saa 4 asubuhi. Kulingana na mashuhuda, mabomu yalilipuka takriban kwa wakati mmoja. Kulikuwa na wasiwasi kuwa huenda mabomu mengine yakaripuka, hali iliyowalazimu wafanyakazi wengi kukimbia kutoka majengo ya mji, huku polisi wakiwashauri warudi makwao. Askari wa vyombo vya usalama wameanza shughuli za kufanya uchunguzi kubaini vyanzo vya mabomu hayo. Katika kipindi cha mwezi mmoja sasa, hatua za usalama zimeimarishwa tangu mabomu mawili yaliporipuka, moja kwenye sehemu ya burudani na nyingine kwenye basi la abiria.